Polisi na nyinyi mnatumika vibaya. Hamna self respect. Surely. Hamna. Huyu mwenye anawatuma ni muongo. Shetani anavuta kiti kumsikiza, anatafuta tips hapo. Utumishi kwa wote imekuwa uhangaishaji kwa wote.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kulikuwa na tension pale Kigumo constituency, Murang'a County, ambapo police officers waliweza kublock section of leaders ambao ni wa chama cha Democracy for Citizen Party DCP ambacho kinaongozwa na former deputy president Rigathi Gachagua. Hawa viongozi walikuwa wameattend Sunday service pale AIPCA Christ the King Church in Kahuro area ambapo waliweza kukosoa serikali kwa kuweza kupunguza school capitation. Na baada ya hapo kulikuwa na umati mkubwa ambao ulikuwa umewangojea pale, na huu umati uliweza kutupiwa tear gas na kuwa dispersed pale, na ni kitu ambacho kimefanya Rigathi Gachagua kuweza kucondemn the incident na kuweza kuomba immediate arrest na kukamatwa kwa hawa magoons na police officers ambao waliweza kutenganisha hawa viongozi na pia kuwatupia wananchi tear gas pale. Tuzidi kumsikiza huyu mwanadada ambaye pia amejitokeza na kuweza kukosoa hiki kisanga.
Polisi na nyinyi mnatumika vibaya. Hamna self respect. Surely. Hamna. Huyu mwenye anawatuma ni muongo. Shetani anavuta kiti kumsikiza, anatafuta tips hapo. Utumishi kwa wote imekuwa uhangaishaji kwa wote, uuaji kwa wote. Sasa mnatuma goons kwa watu wanaenda, I don't know, that's not the opposition. They're just people who sat on one table and when interests shifted, they started seeing their political runs as something to be done as early as this year. Whatever you understand with that, I don't care. This is a free country, as the constitution states. Anyone is allowed to travel anywhere. Lakini sasa mnatuma goons kustop watu wa DCP. Ama wako mahali uko hawatakiwi kupita hiyo side. What made me laugh is Senator Methu. Anyway, this is tiring. Si wizi. Si, yani, the end of everything, every development, every ministry that is so, let's say, sensitive to Kenya's growth started with the sitting and assumption of power of the KK regime. Yo. Anyway, inaitwa nikata hata nywele.